Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, na kutuletea tumekutana kupeana taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Bado tupo na Mwijaku. Mwijaku ameandika vitu vingi sana leo kwenye page yake ya Instagram ambavyo vinamhusu Anjella pamoja na Harmonize. Ameposti, nimetoka kuletea ujumbe mmoja hapa ambao anasema kwamba mtoto wa watu ulimchukua akiwa salama na mstaarabu. Mtoto wa watu ulimchukua akiwa salama na mstaarabu. Ulichomfundisha ni kuvuta bange tu, hauna ulichomuongezea kwenye maisha yake. Amekuwa mvuta bangi kama wewe na kuimba haimbi tena. Hii ni laana itakutafuna mpaka unakufa. Mpuzi wewe. Na ukibisha nitaiomba serikali ikakupime kama uvuti mihadarati na kumharibu mtoto wa watu. Huo ulikuwa ni ujumbe wa kwanza. Lakini Mwijaku hajaishia hapo, akaenda kuongeza ujumbe mwingine tena hapa. Anasema kwamba mwambieni huyo mpumbavu, unaona akamtukana wa Kimakonde, anachomfanyia Anjella tunakijua chote. Akaweka pale akatukana, akaweka si nini, upuzi upuzi tu, mpumbavu wewe, au mpaka tuweke chati zote za Anjella. Sasa kinachompeleka Anjella Basata ni nini? Rudisha digital platform zake zote. Mpuzi wewe, kenge wewe, una roho mbaya ya kuwa mtu. Nenda kwanza kafate majibu yako ya kipimo kikubwa. Fala wewe. Naogopa, anasema kwamba fala wewe, unaogopa nini? Au niseme kuwa umeakanyaga jamii ianze kukupa ushauri pumbavu wewe. Unaona, hili ni swala jingine kabisa Mwijaku anakuja nalo, anasema kwamba Harmonize anaweza kawa ana maambukizi, lakini Mwijaku jamani, hizi ndo maana watu wasema kwamba Mwijaku nitakuwa uwe naye makini sana. Huenda wewe unampa siri zako tu kama mshikaji wako, mtu wako wa karibu, mwisho wa siku ndo anakuja anageuka yanakuwa kama haya. Unaona sasa hivi anaanza kusema kwamba akachukue majibu yake ya kipimo kikubwa, au tutangaze kwa watu wajue umeyakanyaga ili waanze kukupa ushauri na nasaha. Unaona sasa, unaona kabisa ni vitu ambavyo ni vizito sana, vitu vya ndani, vitu vya ndani, vitu vya wawili watatu ndo wanafahamu, lakini mwisho wa siku Mwijaku yuko navyo, Mwijaku anaishi navyo, na hapa akaanza kuyamwaga kwenye mitandao ya kijamii. Mambo ni hatari sana. Narudia ujumbe huu alioandika Mwijaku kwa umakini sana ili watu muweze kusikiliza. Mwambieni huyo mpumbavu wa Kimakonde, anachomfanyia Anjella tunakijua chote. Upuzi upuzi tu, mpumbavu wewe. Au mpaka tuweke chati zote za Anjella. Sasa kinachompeleka Anjella Basata ni nini? Kwa sababu Harmonize akasema kwamba yeye hana shida naye na wala hamdai senti, vitu kama vile. Rudisha digital platform zake zote. Kenge wewe, una roho mbaya ya kuwa mtu. Nenda kwanza kafate majibu yako ya kipimo kikubwa. Fala wewe, unaogopa nini? Au niseme kuwa umeyakanyaga jamii ianze kukupa ushauri mpumbavu wewe. Umeona? Kwa hiyo unaona kabisa ni mambo mazito sana ambayo haya yalikuwa ni ya ndani kabisa ambayo mtu yeyote hatakiwi kuyajua. Yaani mtu yeyote hatakiwi kuyajua. Lakini huenda Harmonize alimwamini Mwijaku akamwambia, wewe mwanangu, unajua ni aje, mimi na tatizo hili na hili linanisumbua. Alafu Mwijaku akaishi nalo kwa kipindi hiko, lakini imefikia saa tu kwa sababu asili kwa vile issue ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, imebidi aanze kuyaanika mitandaoni. Sasa watu wanaanza kuanza kuhisi, itafikia hatua wataanza kumuogopa wanawake, ana tatizo gani Harmonize, ana nini jamani, mbona sielewi. Unaona, kwa mambo ni mengi sana, muda ni mchache. Kwa hiyo Mwijaku umeamua bana, isee mzee baba, lakini sio poa. Anasema kwani nini usifundishwe? Kwani nini usifundishwe? Mimi nilikataa mbele za wanafunzi, okay? Unasema kwamba wakubwa wanapenda video za wadada, okay? Mke wa Mwijaku aisee ana kazi sana. Utawezaje kuishi na mwanaume wa namna hii kabisa na ukaenjoy kwamba ni mume? Hapana, mimi siwezi. Huyu ni mdada ana comment hiyo, anasema kwamba mke wa Mwijaku ana kazi sana. Sasa mwambieni Mwijaku afanye kazi za kiume. Huu upuuzi, ipo siku atapakatwa, baba zima ovyo. Hauna akili wewe mzee. Aha, mambo ni mengi sana. Wasema hebu tupumzishe basi. Kuna muda mtu anatoa msaada na ikifika wakati anaangalia maisha yake. Harmonize ameshafanya msaada, msaada wake umetosha. Tuitegemea awabebe mpaka lini? Wazazi wetu waliotuzaa wameshindwa kumdhibitisha na kumsaidia kipaji chake ili tumjue Harmonize. Kajitahidi hapo alipofikia, ndipo alipojaliwa, inatosha. Mkimforce amsaidie itakuwa si sawa, maana mmemlazimisha ninyi. Aise, mwacheni hapo alipo, inatosha msaada wake. Huyu mwingine anasema kwamba tulikubaliana Harmonize ni kipenzi cha serikali iliyopo madarakani.
na Diamond hapendwi. Sasa hili la kupimwa na serikali limetoka wapi? Unasema kwamba du, hakuna mtu mnafiki duniani kama MWIJAKU. Niliamini kabisa ni mshikaji ambaye yuko poa, lakini sasa hapana, wewe zilo kabisa, hamna kitu humo ndani, yani ni debe tupu. Wasema simpendi MWIJAKU kutoka moyoni mwangu kabisa, yani baba sijawahi kumuelewa hata siku moja, ila ni basi tu. Wasema kwamba anyway, hivi MWIJAKU una akili kabisa, unamwandikaje mwanaume mwenzako, unamwandikaje mwanaume mwenzako hivyo? Amekosea nini hasa? Huenda alizulumiwa pesa, huwezi jua. MWIJAKU ana urafiki, ashakutana na kina Nandy, ashakutana na nani. Kasoro tu Alikiba ndo mtu pekee MWIJAKU usije kusikia amekosana naye, lakini kwa sababu pia Alikiba maisha yake jinsi anavyoishi sio mtu wa shobo sana, yani hapendi kushobokewa, hapendi zile shobo za hapa na pale, vitu kama vile. Yupo serious na maisha yake. Kwa hiyo ndio maana unaona hata kina Mwijaku wanashindwa pa kuingilia. Alafu unajua sometimes inabidi uwe msiri hata kama una urafiki, kuna baadhi ya vitu inatakiwa uvitoe kila kitu unamwambia rafiki yako. Kuna vingine bana ficha tu ambao unajua kwamba hivi hapa hivi ni vyangu sensitive, vitu vyangu vya muhimu, haitakiwi nivitoe. Na kwa maana yake inabidi sometime unabidi sometime uchiri tu na vitu vyako moyoni. Wasema kwani huyu mbona inamchoma sana choko huyu? Mbona bange dawa tu jamani. Unasema yani MWIJAKU mimi simpendagi hata siku moja. Yaani sijawahi kabisa kumuelewa katika maisha yangu. Wasema kwamba wakubwa, okay, wasema kwamba JD alituambia wadada kama wanaume kama mabinti. Anasema kwa nini wanaume nikiwatumia, okay, matangazo. Unasema kwamba MWIJAKU punguza ukali wa maneno mzee baba, sio poa, unamharibia Harmonize. Unakosea sana, unakosea pakubwa mno. Mwingine anasema kwamba leo naamini Insta kumechachuka sana, Insta kumechachuka sana kwa sababu ya MWIJAKU na Harmonize, okay? Lakini mambo ndo yale yale, sema tu ni kwamba Harmonize kwa sababu ameamua kufunguka kulingana na vitu ambavyo wanaviongea watu, wanamtuhumu, amebidi aongelee, ajaribu kufunguka ukweli wake, lakini mwisho wa siku ndo story imekuwa kubwa sana sasa hivi mtandaoni. Watu wanaongea hivi, wanaongea vile, wanaongea vile, na MWIJAKU ameamua kuleta mlolongo wa visa tofauti tofauti kwamba Anjella kavunishwa kuvuta bangi na Harmonize. Harmonize sasa hivi anaogopa kwenda kufuata kipimo chake kikubwa, na MWIJAKU kimzingua anasema ataanika vitu kila kitu nje. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Bwana, mimi naitwa Kelly, kazi yangu kusogezea taarifa zote ambazo zinatrend kwenye mitandao ya kijamii, na hapa nadhani sijafikia mwisho, lakini naendelea. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi, lakini kama ndio mara yako ya kwanza kutembelea channel hii ya Together Online, basi usisahau kusubscribe kujiakisha na taarifa zote ambazo tunakutana nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia.